TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Naam, hali gani na karibu sana mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Reli na Matukio. Kipindi cha Reli na Matukio kinakupa nafasi wewe mtazamaji kufahamu masuala tofauti tofauti kuhusiana na shirika la Reli Tanzania TRC. Tukiwa hapa tunazungumza kuhusiana na huduma, miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania pamoja na matukio mbalimbali. Ninayekukaribisha naitwa Hemed Mohamed. Karibu sana mtazamaji kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC.
Hii ndiyo maana halisi ya unafuu wa usafiri wa treni. Ili kukidhi mahitaji ya wasafiri kipindi hiki cha likizo na kutokana na kupanda kwa nauli katika njia nyingine za usafiri, shirika la Reli Tanzania linawataarifu abiria na umma kuwa limeongeza idadi ya safari za treni kuelekea mikoa ya kaskazini, yani Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Sasa ni mara tatu kwa wiki, yani siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 8:30 mchana treni itatoka Dar es Salaam, na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi saa 8:30 mchana treni itatoka Arusha. Kukata tiketi tembelea booking.trc.co.tz au fika katika stesheni iliyo karibu nawe. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, karibu tena mtazamaji, na leo katika Reli na Matukio tutakuwa tukiangazia huduma za usafiri wa reli kwa njia ya reli ya kiwango cha MGR, njia ya reli kuelekea kaskazini mwa nchi kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro pamoja na Arusha, hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na msimu wa sikukuu. Lakini kabla ya kuelekea huko, tutagusa kidogo kuhusiana na huduma za reli ya kisasa ya SGR. Tutarejea hapa Kamata, Dar es Salaam kwa ajili ya kuangazia MGR, lakini pia baadaye mwisho tutarudi tena kwa upande wa SGR. Kwa kuanzia na SGR, kama ambavyo unafahamu mtazamaji, katika kipindi cha takriban miezi minne hivi ama zaidi tangu shirika la Reli Tanzania TRC lianze kuendesha treni za kisasa zinazotumia umeme kwa njia ya reli ya SGR ya kiwango cha kimataifa, limekwisha safirisha zaidi ya abiria milioni 1, ikiwemo watu wa makundi tofauti tofauti, ikiwemo watu mashuhuri, viongozi wakubwa wa kisiasa pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia alipata nafasi ya kusafiri na treni za kisasa zinazotumia umeme kutokea hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro na baadaye Morogoro mpaka Dodoma. Nikukaribishe kwa kifupi tu utazame video hii namna ambavyo safari ilikuwa, na baadaye tutarejea hapa Kamata Dar es Salaam kutazama usafiri kuelekea kaskazini mwa nchi, Arusha na Kilimanjaro.
Shirika la Reli Tanzania, treni ya mwendo kasi kwa maendeleo ya TRC. Shirika la Reli Tanzania, reli yetu maendeleo yetu taifa letu. Ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR, hakuna kilichosimama, kazi inaendelea. Rais wetu Samia anafanya kwa vitendo, tumpeni maua yake. Hakuna kilichosimama, bado tuko site, mpaka kieleweke. Huyo ndiyo Samia SGR, kukuza uchumi, kuongeza ajira, kuchochea maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Tunasonga mbele. Reli ya mwendo kasi Tanzania, tunasonga mbele. Dereva wetu Samia, kazi iendelee. Tunasonga mbele. Shirika la Reli Tanzania TRC,
Wazima wote. Haya, safari njema. Haya, asante.
Treni ya mwendo kasi kwa maendeleo ya TRC. Shirika la Reli Tanzania SGR. Reli yetu maendeleo yetu taifa letu.
Tumerejea Kamata na tukiwa hapa tunatazama usafiri wa reli ya kiwango cha MGR, safari ya kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro pamoja na Arusha, njia ya reli ya kaskazini, katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na msimu wa sikukuu ambao kama ambavyo nafahamu ya kwamba uhitaji wa usafiri kuelekea katika mikoa hiyo ni mkubwa kama ilivyo kwa miaka na miaka. Nikiwa hapa Kamata naungana na meneja wa treni za abiria kutoka shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Ringo Mboma, kuzungumza namna ambavyo shirika limejipanga na kipindi hiki. Kwa kwanza, hebu tupe picha. Tunajua katika miaka yote kipindi kama hiki mwamko umekuwa mkubwa na uhitaji mkubwa wa abiria kuelekea katika mikoa ya kaskazini. Hali ikoje kwa mwaka huu?
Hata mwaka huu hali ya uhitaji iko juu, na sisi kama TRC tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunawasafirisha wateja wetu kwenda mikoa ya kaskazini, Tanga, Kilimanjaro na Arusha vizuri tu bila matatizo yoyote.
Sawa sawa. Labda pengine kuna mtu anatazama sasa hivi na angependa kufahamu katika kipindi hiki labda ama kama ilivyo kawaida ratiba ya usafiri kuelekea katika mikoa hiyo ikoje?
Kabla hiki kipindi ambacho sisi tunakiita peak season hakijaanza, tulikuwa tunakwenda Arusha mara mbili kwa wiki. Tulikuwa tunakwenda Jumatatu na tulikuwa tunakwenda siku ya Ijumaa. Saa 8:30 tulikuwa tunaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Arusha. Lakini sasa katika kuhakikisha kwamba tunawasafirisha wateja wetu vizuri na kwa muda mwafaka na bila kuwa tumewajaza kwenye treni, tumeongeza trip ya Jumatano. Hivyo tutakuwa tunaondoka Jumatano saa 8:30 kwenda Arusha. Kwa hiyo kwa wiki tutakuwa na trip tatu: Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwenda Arusha, na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kutoka Arusha kuja Dar es Salaam.
Sawa sawa. Kama ambavyo umeeleza hapo kwamba kulingana na mahitaji ya abiria safari zimeongezwa hivi sasa, lakini nakumbuka kwa miaka iliyopita pia kumekuwa na tendency ya kwamba kipindi hiki cha mwisho wa mwaka abiria wanakuwa wengi, lakini pia kadri tarehe zinavyokuwa zinasogea kuelekea kwenye zile tarehe za sikukuu, abiria pia wamekuwa wakiongezeka zaidi kwa jinsi ambavyo siku zinasogea. Lakini pia kumekuwa na hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa, ikiwemo kuna treni moja huwa inaandaliwa maalum ambayo yenyewe inakuwa ni tofauti kidogo. Kwa mwaka huu labda imetazamaje hilo?
Hilo nalo tumelitizama kwa ukubwa wake, na kuanzia tarehe 9 ambayo ni siku ya Jumatatu tutakuwa hatupeleki tena behewa 6 huko. Tarehe 9, yani kila Jumatatu mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa tunapeleka behewa 17 mpaka 18 kutegemea na idadi ya watu tunaowapata.
Sawa, kwa kawaida treni ya kawaida inakuwa na behewa ngapi na ina uwezo wa kubeba watu wangapi, na hii ambayo tunaiongeza itakuwa na uwezo wa kubeba abiria wangapi?
Kwa kawaida huwa tunapeleka abiria 250 mpaka 300, tunakuwa na behewa 6. Lakini kwa hii hapa itakao kuwepo tutakuwa na uwezo wa kupeleka abiria mpaka 1200.
Na pengine labda katika kipindi kama hiki ambapo abiria wamekuwa wanahitaji sana usafiri huu, ikionekana sasa ndio kama inaleta afueni ama njia mbadala na nafuu ya watu kuelekea katika mikoa hiyo ukilinganisha na njia nyingine za usafiri, labda pengine kuna mambo gani ambayo mngependa labda kuyatoa kama maangalizo ama mambo ya kuzingatia kwa abiria katika kipindi hiki?
Mimi nilikuwa napenda sana kutoa ushauri hasa kwa vijiji vilivyoko jirani ambako hii treni inapita, kwamba hii ni mali ya Watanzania, sio mali ya TRC, ni mali ya Tanzania. Kodi zao, pesa zao ndio zilizonunua hii treni. Kwa hiyo tuilinde, tulinde miundombinu ya reli ili watu wanapokuwa wanatoka hapa mpaka Arusha, basi iwe kama tunavyosema usafiri salama, iwe ni usalama kweli. Watu ambao wamepitiwa na hii reli kwenye vijiji huku wahakikishe na kwamba wanakuwa walinzi wetu, watusaidie katika kulinda, sio wapige mawe, sio waweke mavyuma yale, ni hatari, huwezi kujua, anaweza kama mjomba wako, baba au mama wako kwenye hiyo gari. Kwa hiyo tuwalinde wenzetu na sisi tujilinde pia.
Sawa sawa, asante sana.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, tuko Kamata jijini Dar es Salaam, na hapo ulikuwa ukimsikiliza meneja wa treni za abiria kutoka idara inayosimamia masuala ya maendeleo ya biashara katika shirika la Reli Tanzania TRC, tukizungumza hapa kuhusiana na safari za treni za MGR kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Tanga, Arusha pamoja na Kilimanjaro. Kama ambavyo unafahamu, katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na msimu wa sikukuu, uhitaji wa abiria kusafiri kati ya mikoa hii umekuwa ni mkubwa kwa kipindi chote, miaka yote imekuwa hivyo, na hivyo usafiri huu wa treni sasa unatazamwa kama njia mbadala ama usafiri mbadala na nafuu wa kuhakikisha ya kwamba hitaji la abiria hao basi linaweza kufikiwa ama kutekelezwa. Na tukiwa hapa umemsikiliza, ameeleza masuala tofauti tofauti kuhusiana na treni hii, lakini inawezekana kuna mambo ambayo unajiuliza. Unataka kukata tiketi kuelekea mikoa hiyo, hatua zikoje? Nini utatakiwa kuwa nacho kwa ajili ya kukata tiketi yako, lakini pia ikiwemo gharama. Madaraja yapo mbalimbali kwenye treni hii. Hivi punde tutakuunganisha na mtaalam kutoka eneo la tiketi hapa stesheni ya Kamata Dar es Salaam, safari zinapoanzia, na atakupa hayo yote na mengine kuhusiana na eneo la tiketi. Karibu.
Kwa tunapoelekea sikukuu za mwisho wa mwaka kuelekea Moshi, tumewaandalia ratiba tatu kwa wiki ambazo ni siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha, na siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kutokea Arusha kuja Dar es Salaam. Siku ya Jumatatu, abiria anayesafiri siku ya Jumatatu anatakiwa aje akate tiketi siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatatu yenyewe. Siku ya Jumatano tuna tiketi kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano yenyewe, na siku ya Ijumaa tuna tiketi kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa yenyewe. Ili abiria sasa ukizi kupewa tiketi, hapa unabidi uje na kitambulisho, ambacho vitambulisho tunavyovitambua sisi ni NIDA, kadi ya kura, kadi za leseni, kadi za kazi, kuna vitambulisho mbalimbali ambavyo mtu anavyo vya vyama, cha muhimu kionekane majina na picha yako. Sasa kuna watoto ambao wanaanzia miaka 10, 12 mpaka 4, au wanatakiwa wawe na bima ya afya au kadi ya kuzaliwa ili wakatiwe nusu nauli. Abiria akiwa na changamoto ya kutokuwa na kitambulisho, inabidi atafute serikali ya mtaa ambao anatokea, aombe barua ya utambulisho ambao atabandika picha yake pale ikiwa na majina yake. Nauli kwa upande wa Moshi, daraja la tatu ni shilingi 16,500, daraja la pili kukaa ni shilingi 23,500, daraja la kulala ni shilingi 39,100. Kwa upande wa Arusha, daraja la tatu ni shilingi 18,700, daraja la pili kukaa ni shilingi 26,700 na daraja la kulala ni shilingi 44,400. Ili tumtambue mtoto anayekata tiketi ni kuanzia miaka 4 mpaka 12. Akishazidi miaka 12, yani wale wa miaka 13 na kuendelea, huyu anakata nauli ya mtu mzima. 4 mpaka 12 wanakata nauli ya mtoto. Nauli ya mtoto ni nusu ya nauli ya daraja mzazi analokata. Mzazi akikata daraja la kulala akilipia 44,400, mtoto atalipia nusu ya 44,400 na yeye atapewa siti kama mzazi anavyopata.
Na mtazamaji wa Reli na Matukio, bado tuko stesheni ya Kamata hapa jijini Dar es Salaam ambako safari za treni za masafa marefu kwa maana ya kuelekea magharibi mwa nchi kupitia reli ya kati na kuelekea kaskazini kupitia njia ya kaskazini kwa maana ya Arusha na Kilimanjaro, safari zinakoanzia. Na mara hii tunaungana hapa na meneja wa huduma kwa wateja kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Bi Catherine Moshi, ambaye tutazungumza naye kuhusiana na hali hii ya upatikanaji wa usafiri huu na namna ambavyo imekuwa ikirahisisha hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Sasa tunaona kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, najua kwa miaka yote kumekuwa na mwitiko mkubwa sana na uhitaji mkubwa wa abiria kwa upande wa safari za treni hasa kuelekea kaskazini mwa nchi kwa maana ya Kilimanjaro pamoja na Arusha. Labda pengine kidogo tu ungetupa tathmini kwa kipindi hiki mpaka sasa hali ikoje?
Kwetu sisi sasa hivi tunasema ni msimu wa sikukuu. Sio tu sisi, sehemu nyingi wanazotoa huduma sasa hivi tunasema ni msimu wa sikukuu kwa sababu kwamba watu wanarudi majumbani kwao kula sikukuu. Kwa hiyo utaona hata ongezeko la wateja linaongezeka tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa kawaida kipindi ambacho sio cha msimu wa sikukuu au sio kipindi ambacho sio cha peak season, Waga tuna trip mbili kwa wiki kuelekea Moshi na Arusha. Lakini inapofika kipindi hiki sasa hivi tunaongeza trip ya tatu. Kwa sababu gani? Kutokana na uhitaji kutoka kwa abiria wetu au wateja wetu.
Sawa, asante sana. Na pengine labda tungependa kufahamu, umetaja hapa ongezeko la safari ambalo limepelekewa na uhitaji mkubwa wa abiria ama kuongezeka kwa namba ya abiria kama ambavyo tunashuhudia sasa. Kwa upande wa huduma kwa wateja, labda na nyinyi mnajipanga namna gani? Kwa sababu najua kuongezeka kwa safari maana yake tumeongeza mahitaji ya wahudumu kwa upande wa huduma kwa wateja, lakini pia namba kubwa ya abiria maana yake pia inahitaji mikakati na namba kubwa ya watu wa huduma kwa upande wa huduma kwa wateja. Mmejipangaje katika eneo hilo ili wateja waweze kufurahia huduma hii kama inavyokusudiwa?
Kwanza kabisa kwa kushirikiana na idara ya TEHAMA ICT ambao ndo wanasimamia mifumo ya ukataji tiketi, tunafanya nao kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba abiria wetu au mteja wetu kokote alipo anapata tiketi kwa njia ya mtandao. Hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi hiki sasa ndio kipindi ambacho tutakuwa na msongamano mkubwa sana kwenye stesheni zetu kwa ajili ya abiria kupata tiketi. Kwa kushirikiana na watu wa TEHAMA tunahakikisha kwamba mfumo unafanya kazi vizuri ili mteja akiwa nyumbani, akiwa kazini, akiwa hapa stesheni anaweza kupata tiketi yake kupitia mtandao. Hilo la kwanza. Lakini pia sisi kama watu wa huduma tunahakikisha kwamba ofisi zetu za huduma kwa wateja zinakuwa wazi muda wote kwa ajili ya kuhudumia wateja, lakini pia hata kituo chetu cha simu call center inafanya kazi masaa 24 ili tu kurahisisha kwamba huduma kwa mteja iwe karibu. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu yetu ile namba yetu ya bure, lakini pia unaweza ukafika kwenye ofisi zetu za huduma kwa wateja, lakini pia unaweza ukapata tiketi, huduma ya tiketi kwa njia ya mtandao. Hiyo yote tunafanya ili kuhakikisha mteja wetu hapati usumbufu kwenye kupata tiketi yake na kuhakikisha anasafiri kwa kutokana na uhitaji wake, kwa sababu kwenye mkataba huduma kwa wateja anasema mteja ana haki ya kuchagua siku yake ya kusafiri. Kwa hiyo ndio maana unaona tumeongeza safari kwamba anaweza akachagua ni safiri siku gani, lakini pia tumeongeza njia za kupata tiketi kwamba anaweza akaja stesheni, lakini pia anaweza akakata tiketi kwa njia ya mtandao.
Naam, asante sana mtazamaji. Ni meneja wa huduma kwa wateja kutoka shirika la Reli Tanzania TRC Bi Catherine Moshi, tukizungumza hapa mawili matatu kuhusiana na msimu huu wa sikukuu, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, ambapo kama ambavyo nashuhudia nyuma yangu abiria ambao wamekuwa na uhitaji wa usafiri kuelekea mikoa ya kaskazini kwa maana ya Arusha pamoja na Kilimanjaro imekuwa ni mkubwa maradufu, na hapa ametueleza kwa upande wa kitengo hicho cha huduma kwa wateja namna ambavyo wamejipanga kuhudumia kundi hili. Lakini pia tukiwa hapa Kamata tulipata nafasi pia kuzungumza na abiria wenyewe kuhusiana na namna ambavyo usafiri huu wa treni umekuwa msaada kwao hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na msimu wa sikukuu ambapo uhitaji umekuwa ni mkubwa.
Ni kweli kipindi hiki cha mwezi wa 12 tuna uhitaji sana wa usafiri pia kulingana na shule, vyuo kufungwa. Kwa hiyo kunasaidia sana kwa sababu pia nauli yake iko chini kidogo. Kwa hiyo ukilinganisha na kule, kwa sababu nauli ya kwenye usafiri mwingine unaweza kukuta nauli ya kwenda na kurudi ambayo yani kwenye treni nauli ya kwenda na kurudi, kwenye usafiri mwingine ni nauli tu ya njia moja ya kwenda tu na maanisha au ya kurudi tu. Kwa hiyo kwa mtindo huu wa kutuongezea na siku zingine itatusaidia sana.
Kwa mimi naona imenirahisishia pakubwa kutokana na nini? Treni ni tofauti na basi. Kuja kwenye treni, bei ya treni na basi ni tofauti. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanakimbilia kuja kusafiri na treni, sio kusafiri na basi. Kwa sababu treni pia inakurahisishia kuwahi na pia hata bei ni cheap kutoka mbali na basi.
Kiukweli ni rahisi sana na inatusaidia sana. Hususani labda tungeingia kwenye mabasi ingekuwa hivi, lakini tumeingia kwenye treni, nauli inakuwa iko hivi. Na pia ni sawa kwa maana unapata, yani kuko na vibe fulani, kuko na vibe, una enjoy, uko na marafiki hapa na pale. Na kama isingekuwa ni treni, kusafiri na watoto ingekuwa ni changamoto sana, kwa sababu labda gari liko treni, nimekata seti za kuangaliana, kwa hiyo nimekaa na watoto wangu na enjoy.
Mtazamaji, tukiendelea na reli na matukio, tugeukie tena huduma za treni za kisasa za SGR. Novemba 29 mwaka huu, Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu ilisafiri kwa treni ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, safari iliyojumuisha zaidi ya wanachama 900 waliohudhuria mkutano mkuu wa mwaka jijini Dar es Salaam, ambao waliandaliwa treni maalum. Saa 12:30 alfajiri, Safari ilianza stesheni ya John Pombe Magufuli, Dar es Salaam. Wakati safari ikiendelea, Reli na Matukio inazungumza na kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wanachama CPA Winning Makaka.
Kwa ufupi, kama unavyoelewa, serikali imekuwa na mpango wa kutekeleza miradi mingi ya kimkakati. Mojawapo ya mradi wa kimkakati ni huu mradi wa SGR. Miaka 4 3 iliyoisha tulileta wahasibu na wakaguzi wakati construction zinaendelea, tukapita kutokea hapa mpaka Kilosa kuangalia progress au maendeleo ya ujenzi wa hii SGR. Lakini kwa mwaka huu baada ya treni sasa ile njia kukamilika, imebidi tuwalete wahasibu sasa waweze kuona ile project walioiona ikiwa inaanza kujengwa sasa imekamilika. Lakini ukija kuangalia, moja ya sekta muhimu inayochangia maendeleo ya nchi ni sekta ya usafirishaji, na especially kwa treni ambayo ina link mikoa mingi, nadhani kutokea Dar es Salaam mpaka mikoa yote ya kanda ya Ziwa na kule pembeni mwa nchi. Kwa hiyo tumewaleta wahasibu wajionee wao wenyewe, ambao wahasibu wenyewe hao wao ndo wanahusika katika kuandaa zile hesabu ambazo zinapelekwa serikalini. Kwa hiyo waone ule uhalisia wa mambo yenyewe.
Hadi sasa treni hizi tangu zianze huduma zimekwisha safirisha zaidi ya abiria milioni 1. Kati yao wanaopata nafasi ya kuelezea safari za treni hizi za kisasa hueleza kuridhishwa na huduma. Makaka pia anaeleza uzoefu wake binafsi wa kusafiri na treni hizi za kisasa. Aidha, anaeleza namna ambavyo safari hii imepokelewa na wanachama.
Kwa ufupi, treni iko vizuri na watu wote wameenjoy, kwa sababu nimeshawauliza abiria wengi wanafurahia hii huduma ya SGR. Kuna ambao wengi wao ni mara yao ya kwanza kuitumia, lakini wapo ambao walishawahi kuitumia. Kwa hiyo ukiwauliza ambao wamewahi kuitumia, wote komenti zao zote ni positive, wanafurahia sana hii huduma inayotolewa na SGR. Lakini hata wale ambao wameingia leo wamefurahi sana. Bahati nzuri huu mkutano unachukua watu mbalimbali kutoka nchi ya Tanzania lakini na nje ya nchi. Kwa hiyo hata wale waliotoka nje ya nchi wamefurahia utaratibu uliopo katika kuiendesha hii SGR.
Shirika la Reli Tanzania mpaka sasa limekwisha safirisha makundi mbalimbali kupitia treni hizi za kisasa, viongozi wakubwa wa kisiasa, watu mashuhuri hadi makundi ya wanafunzi wa ngazi mbalimbali. Mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala Bi Amina Lumuli anaeleza namna ambavyo shirika limejipanga kuhudumia wateja wa makundi na mahitaji tofauti tofauti kupitia huduma za usafiri wa reli ya kisasa ya SGR.
Hii inaonyesha kwamba sisi tuko tayari kuwahudumia makundi yote kwa kulingana na mahitaji yao. Leo tunasafirisha abiria wa NBAA ambao ni wanachama wa NBAA wanakwenda Morogoro, lakini ni kundi kubwa lina watu zaidi ya 900 ambayo hii ni special train. Kwa hiyo kama shirika tunajivunia kwa sababu tuna huduma ambazo zinaweza kumhudumia kila Mtanzania kwa mahitaji yake yeye anayoyataka, na tuna customize kwa vile mwenyewe anavyotaka mwanachama au mteja. Kwa hiyo tunatoa tu wito kwamba makundi mbalimbali tuko tayari kuyahudumia, yaje yaonane na sisi TRC, tutayapa huduma ambayo imezidi viwango kama ilivyokuwa reli yetu ya SGR, na leo tunaonyesha kwamba huduma zetu ni zaidi ya huduma za kawaida.
Tukiendelea kuhesabu kilomita kuelekea Morogoro, baadhi ya wanachama waliosafiri na treni hii wanazungumza na Reli na Matukio.
Kwa kweli kazi iendelee. SGR iko vizuri kuliko kitu chochote. We have enjoyed a lot. As you can see, mabehewa ni safi, huduma ziko safi. Wewe ambaye hujapanda SGR usikubali kupitwa.
Kwa maoni yangu na jinsi ninavyoona ni kwamba safari imekuwa ni nzuri na chombo cha usafiri kama hiki kimeturahisishia, lakini pia kimekuwa na unasafiri ukiwa unafurahi, lakini pia hupati shida yoyote.
Baada ya mwendo wa saa 1:30 Treni hii maalum inaingia mjini Morogoro, stesheni ya Jakaya Kikwete. Hapa wanachama watapanda mabasi kuelekea hifadhi ya taifa ya Mikumi kabla ya kurejea tena Dar es Salaam kwa treni ya SGR.
Na mpaka kufikia hapo, Reli na Matukio kwa leo hii haina la ziada. Kumbuka leo hii tulikuwa tukiangazia huduma ya usafiri wa treni kwa njia ya reli ya kiwango cha MGR, reli ya kaskazini, safari za kutokea hapa Dar es Salaam mpaka mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro, hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na msimu wa sikukuu. Lakini pia tumeangazia upande wa reli ya kiwango cha SGR, ikiwemo safari ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokea hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro na baadaye Morogoro mpaka Dodoma. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC, jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tuseme asante na kwaheri kwa sasa.